Ujenzi wa zuio la mafuriko. Ile mambo ya mvua roho ziko juu, tunaanza kukimbia wajukuu zangu, sasa hayapo. Mkitupa ridhaa na mkituchagua, tunakwenda kujenga zuio la mafuriko. Mkandarasi tayari amepatikana, gharama yake ni shilingi bilioni 245. Pamoja na mradi huu ni kilomita 90 za barabara na makalavati. Rufiji oye! Tunapoenda mbele tunakwenda kuwezesha ujenzi wa kiwanda cha kusindika samaki kata ya Ikwiriri, na vile vile CCM inaahidi kutenga mabwawa mengine 5 ya ufugaji wa samaki kwa vizimba kwenye kata za Utete, Mbwara, Ikwiriri, Mkongo na Ngorongo. Huko kote kutakuwa na mabwawa ya ufugaji wa samaki. Na huku kwetu sidhani kama ni samaki wa maji ya baridi, lakini ni maji ya chumvi hayo hayo. CCM kazi yetu, Chama cha Mapinduzi kazi yetu, kufanya kazi kujenga utu wa mtu. Niliyoyaeleza yote, huduma za jamii, uwezeshaji wananchi kiuchumi na hii miradi ya kukuza uchumi mkubwa, yote ni kujenga utu wa mtu na kuheshimisha utu wa mtu. Unapopata chakula cha kutosha, una afya ya kutosha, na ukiugua hospitali ipo, mtoto anaenda shule unamuona na hulipi, umeme upo nyumbani unakusaidia. Badala ya kukuna nazi siku hizi mnakuna kwa blender, mnakatakata mnatia kwenye blender, mnasaga, hukai tena ukakuna nazi mikono ikahangaika, sijui vitu gani mnasaga kwa blender. Lakini pia chakula cha kutosha kipo nyumbani, umeuza pesa ipo, korosho bei nzuri, pesa ipo, unabadilisha mfumo wa nyumba. Nyumba sasa zinakuwa bora, zinakuwa za mabati, vibarabara vya lami vinaonekana. Huko ni kujenga utu wa mtu, ndugu zangu, ni kujenga utu wa mtu, na ndiyo kazi yetu Chama cha Mapinduzi na awamu hii ya 6. Sasa niwaombe, tumekuja kuwaomba kazi, mtupe kazi tukajenge utu wa Watanzania.
Lakini wape taarifa pia, serikali yenu inakwenda kuendeleza bonde la Mto Rufiji. Pale tunakwenda kujenga mabwawa mawili makubwa, lakini pia tunakwenda kujenga tuta au mradi utakaozuia mafuriko kwa wananchi. Bonde lile baada ya kujenga mabwawa tutatengeneza hekta 13,000 kwa ajili ya wakulima kufanya kazi zao, kuendesha kilimo chao. Hiyo mkitupa ridhaa miaka 5 inayokuja tunakwenda kuyafanya hayo. Sasa kwa upande wa wavuvi nako tumefanya uwekezaji kwamba eneo hili la Kibiti tulitenga hii sasa kwa wafugaji tena maeneo 22 ya malisho ya wafugaji tulitenga, lakini kwa wavuvi tulitoa boti 12. Wavuvi kama mpo hapa, boti 12, hatua iliyochangia kuongeza uzalishaji wa samaki kutoka kilogramu 650,000, 600,500 hadi kilogramu 4,600,000. Hii ni uvuvi wa samaki, na hii ni kutokana na boti zilizotolewa na serikali kwenda kwa wavuvi pamoja na vifaa vya uvuvi vimewezesha tumevuna mazao ya baharini kilo 4,600,000. Katika miaka 5 inayofuata tutawaongeza wafugaji maeneo zaidi ya ufugaji wa kisasa na kuongeza boti 10 nyingine za uvuvi, na hivyo kufikisha boti 30 ndani ya wilaya hii, na tunategemea tutavuna zaidi ili wananchi mkuze uchumi wenu zaidi. Nilipopita hapa tarehe 20 mwezi wa 9 2023, mliniomba ujenzi wa barabara ya Bungu Nyamisati kilomita 42. Sasa nawajulishe kwamba ujenzi wa barabara ya Bungu Nyamisati upo kwenye ilani yetu hii Na niwahakikishie tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini miradi mingine ambayo tunaenda kuishughulikia ni pamoja na barabara ya Kibiti Mtumba, na yenyewe tunakwenda kuijenga, inayounganisha Kibiti na Ikwiriri, na barabara ya Rufiji mpaka Mbwela ambayo ipo katika hali mbaya na inahitaji maboresho, tunakwenda kuishughulikia. Vile vile tutaboresha zaidi barabara za ndani ikiwemo kilomita 42 za maeneo korofi ili zipitike wakati wote na kuwawezesha wakulima kusafirisha mazao yao, wagonjwa kufika hospitali na wanafunzi kufika mashuleni mapema. Kwa upande wa swala la maji, ndugu zangu, tuliweza kukamilisha miradi 23 na hivyo kuongeza hali ya upatikanaji wa maji kutoka asilimia 47 hadi 74. Watu wengi kidogo sasa upatikanaji wa maji una nafuu. Hata hivyo tunajua kuna asilimia iliyobaki hapo, kuna watu hawapati maji, lakini kuna miradi ambayo inaendelea na inasubiriwa kwa hamu ikamilike. Mradi wa Mtunda na Nyakati mpaka Kivinje. Hii miradi miwili ikikamilika, tutatoka asilimia 74 hadi asilimia 85 kama sio zaidi ya kupatikanaji wa maji, na miaka mitano inayokuja tunakwenda kumaliza kabisa kadhia ya kutokupatikana kwa maji safi na salama.
Tunapoenda mbele tunakwenda kuwezesha ujenzi wa kiwanda cha kusindika samaki kata ya Ikwiriri, na vile vile CCM inaahidi kutenga mabwawa mengine 5 ya ufugaji wa samaki kwa vizimba kwenye kata za Utete, Mbwara, Ikwiriri, Mkongo na Ngorongo. Huko kote kutakuwa na mabwawa ya ufugaji wa samaki, na huku kwetu usidhani kama ni samaki wa maji ya baridi, lakini ni maji ya chumvi hayo hayo.
Nilipopita hapa tarehe 20 mwezi wa 9 2023, mliniomba ujenzi wa barabara ya Bungu Nyamisati kilomita 42. Sasa nawajulishe kwamba ujenzi wa barabara ya Bungu Nyamisati upo kwenye ilani yetu hii, na niwahakikishie tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini miradi mingine ambayo tunaenda kuishughulikia ni pamoja na barabara ya Kibiti Mtumba, na yenyewe tunakwenda kuijenga, inayounganisha Kibiti na Ikwiriri, na barabara ya Rufiji mpaka Mbwela ambayo ipo katika hali mbaya na inahitaji maboresho, tunakwenda kuishughulikia. Vile vile tutaboresha zaidi barabara za ndani ikiwemo kilomita 42 za maeneo korofi ili zipitike wakati wote na kuwawezesha wakulima kusafirisha mazao yao, wagonjwa kufika hospitali na wanafunzi kufika mashuleni mapema.
Mazao ni mengi, tunajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 128. Ina maana tuna chakula cha kutosha na cha kuuza kwa wenzetu. Mazao ya biashara tumeongeza kweli kweli. Sasa hivi Tanzania ni wa pili kwa uzalishaji wa mahindi ndani ya Afrika. Ni wa pili kwa uzalishaji wa tumbaku ndani ya Afrika. Tutaendelea na mwendo huo, tuzalishe kwa wingi, tuuze kwa wingi, na maendeleo yaende kwa pamoja. Serikali kitaifa, lakini pia watu wetu. Natambua msongamano uliopo mkubwa tu wa magari kwenye barabara ya Kilwa au hii tunayoita Kilwa Road, hasa kipande cha kutoka Kongowe kama alivyosema mgombea ubunge Ulega hapa. Hali hii inachangia ucheleweshaji wa shughuli za usafiri na usafirishaji wa bidhaa na abiria, na hivyo kuathiri shughuli za kiuchumi. Sana vijana wangu. Sawa sawa. Hivyo basi tunaangalia uwezekano wa kufanya upanuzi wa barabara hii ya Kilwa kutoka Kongowe hadi Mkuranga.
Tunaangalia uwezekano, na kwa sababu Wanamkuranga mna jembe mliloniletea na nimelikabidhi Wizara ya Ujenzi, naona yeye atapekua pekua huko aone nini kinaweza kufanyika, nini kinaweza kufanyika.